Inaitwaje kwanza?
Hili ni gitaa la asili. Gitaa la asili. Kama unavyoona kila kitu hapa kiko kiasili asili hapa, kila kitu kila unavyoona hapa kila kitu kiko kiasili asili hapa.
Umeonekana ukipiga hii gitaa yako sehemu zote mara baada ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Kongo kumalizika, ambao Watanzania wamepoteza mchezo huu. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mimi kilichonileta hapa kwanza ni kuja kuisupport timu yetu ya taifa. Maana ni nchi yangu, taifa langu. Kilichotokea ni matokeo.
Mara baada ya kupiga ile gitaa lako, hii ni gitaa la asili.
Hii ni gitaa la asili.
Mara baada ya kupiga ile gitaa lako, mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi watu wamepokea vizuri, wameupenda ubunifu wangu
Unafikiri umewaliwaza kwa namna moja ama nyingine?
sana, nimewafariji sana.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yapo safi kwa Watanzania.
Matokeo yanabaki pale pale, hata tukiwaliaza bado maumivu yanabaki pale pale. Maana ni janga la taifa hilo.
Hii sanaa wewe umeanza lini?
Sanaa hii nimeanza muda mrefu sana, kama sio 2015. 2015.
Nikuache basi uendelee kupiga mzee wangu. Endelea kukipiga hichi, Watanzania pia ambao wanafuatilia Mpenja TV na waburudike kupitia hiki.
Haina shida. Cheni nimbe, cheni nimbe nipate burudani. Cheni nimbe, cheni nimbe nipate burudani. Burudani hii ya kwetu ni burudani hii ya kwetu. Cheni nimbe, cheni nimbe mpate burudani. Cheni nimbe, cheni nimbe mpate burudani. Ni burudani hii ya kwetu, ni burudani hii ya kwetu. Cheni nimbe, cheni nimbe mpate burudani. Cheni nimbe, cheni nimbe mpate burudani. Cheni nimbe, cheni nimbe mpate burudani ya. Cheni nimba, cheni nimbe mpate burudani. Cheni nimba, cheni nimbe mpate burudani. Ni burudani hii ya kwetu, ni burudani hii ya kwetu ya.
Elia, nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante pamoja.
Na sisi tumefarijika pia.
Haya, pamoja sana. Haya.